Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku, okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua, mimi leo ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bana nakushukuru sana brother. No sense, I make sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, yeye ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sio umeelewa? La sana niliongelea. Hata la K pia. Sio umeelewa? Release what is, sitaki kwenda deep kumuingiza mtu kwenye vitu ambavyo vimhusu. Kwa sababu kuna vitu vingi tumepitia huko nyuma. Sitaki tena ionekane kama tena naanza yes, kwa sababu huwezi jua mtu anapokeaje. Lakini naamini 100% yeye amehusika kuvunja yale mahusiano. Na hata swala mimi kuvujishwa video yangu ya uchi. Yaani yeye pale alikuwa anafanya, alikuwa anataka kupiga ndege hawa watatu kwa jiwe moja. Mtu yote mwenye akili timamu au mwenye nia nzuri asingeweza kumruhusu Rayvanny kama msanii wake apublish video yangu mimi ya utupu. Kwa sababu mimi inaniharibia sawa, lakini hata yeye pia inafanya nini? Inamharibia. Kwa hiyo ina maana lengo lake pale anapiga ndege hao wawili. Lakini cha kuongezea alijua mimi nitalipa kisasi. Nitakapolipa kisasi nitamlipiza Rayvanny. Ina maana napiga ndege hao wawili kwa jiwe hili moja. Lakini pia hata huyo Kajala miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam, na anajua kwamba mimi niko na Kajala kwenye mahusiano. Kwa ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala. Kwa ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala. Kwa ina maana amepiga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja. Trust me bro, hata hii nyimbo kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia kusupport nyimbo ilivyotoka. Hii nyimbo ya Tetema, kama aliamua kumsupport Rayvanny, sawa. Rayvanny ameanzisha record label yake, ana msanii wake. Lini kashai kumpost, kumpongeza, kumsupport? Kama ni yake ni kusupport. Kwa hiyo hata ndugu yangu pia jiangalie kwa upande mwingine, anaweza kukuta anapambana vita ambayo mwenyewe afanya nini? Haijui. Si umeelewa? Yes, mimi naongea fact, ukweli. Ukinichukia sawa, sitaki kuonekana mbaya kila siku kwenye jamii. Wakati mimi nimejitahidi na napambana kukuza kali yangu bro, mimi napitia shida bro. Napitia shida kuwashika vijana wenzangu mikono, twendeni wote, nikipata shilingi 10 na balance hivi na hivi, shoot video mradi twende. Sasa wewe mtu kila siku ukiamka unanitengeneza mazingira mimi nikwame kimziki. Alafu mbele za watu unasema mimi sina fadhila. Sina fadhila vipi? Mimi kila msanii anakuja hapa Tanzania akitaka kufanya ngoma na mimi, akishafanya, akipata tu link bana, lazima mtu sanauliza bana hapa media vipi? Anambia bana, bana hapa kuna Clouds, kuna EFM, umeona bana, kuna Wasafi. Kwa kienda hapa Wasafi anamwambia kwamba hii nyimbo hatutapiga. Mimi nishafanya nyimbo na Sho Madjozi, kanitafuta kanipigia simu. Eh bana, kwaje mama fresh, uko poa? Ah, hata nifanye nyimbo bana, napenda sana muziki wako. Poa, njoo. Amekuja amenitumia nyimbo nimefanya. Baada ya kuja hapa amefika akafanya interview Clouds, akafanya interview si wapi, akaenda Wasafi. Kesho yake nampiga vipi? Alikuja akasema tushoot video. Nampigia simu apokei. Message ajibu. Ah, sasa mtu imekuaje? Mtu amekuja anapigia magoti kabisa bwana, naomba tufanye nyimbo. Kumbe kashakutana na kina Romy Jons kwa mwambia achana nayo nyimbo. Hatutapiga hapa. Sio umeelewa? Master KG the same. Wewe umemuona Master KG studio? Tumefanya nyimbo, nyimbo kali. Hajatoka mpaka leo. Mwanangu tuma basi faili. Atumi. Ina maana umezunguka ushaelewa? Alafu ukikaa juu mbele za watu unataka uonekane mwema na kunichafua mimi uonekane mbaya. That's not good. Kila mtu ashinde. Bro, mimi hapa ukiniambia eti siwezi kubarikiwa au sijabarikiwa utakuwa ni una matatizo ya akili. Miaka miwili imefungua Konde Gang na Ibra, kuna Angela, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Shelukindo, unataka baraka gani? Maana vitu vingine vinaboa. Unataka baraka da Prince au baraka gani unataka nipate? Hai make sense. Unatengeneza mazingira kunichafua mimi kisirisiri, alafu unataka juu uonekane wewe mwema, mimi uonekane ni mbaya. Mimi sijapendezwa na hiyo. Na ndio lengo kuu la kusema kila mtu awe anajua. Bro, hivyo havifiki hata nusu ya vitu ambavyo mimi nafanyiwa.